Sintofahamu katika wilaya hii kwa upande wa wakulima na wafugaji. Hiki ni kipindi cha kilimo kama ambavyo inafahamika. Sasa kumeanza chokochoko baadhi ya wafugaji na hasa wanaotoka nje ya wilaya hii wameanza kuingiza makundi makubwa ya ng'ombe, na hii imeanza kuonekana upande wa kata ya Lualaje, kata ya Mamba, kata ya Kambikatoto na hasa vijiji vya Sipa na Kambikatoto yenyewe, kijiji cha Pepea. Sasa nadhani labda niseme hivi, mifugo iliyoingia kwenye wilaya ya Chunya bila utaratibu, kuanzia leo, kwa tamko ninalotoa leo, viongozi wananisikia, wenye vitu wa vijiji, wenye vitu wa vitongoji, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Nadhani nikitoa tamko leo nadhani litaeleweka kwa watu wote hawa ambao nimewataja. Kuanzia tarehe ya leo watapaswa wafanye ukaguzi maeneo yao yote. Kama kuna mifugo imeingia bila kufuata utaratibu, wakamatwe, wapelekwe kwenye vyombo vya kisheria, watozwe faini na faini zinafahamika, na warudishe mifugo ilikotoka. Taratibu za kuhamisha mifugo kutoka sehemu moja kwenda nyingine zinafahamika. Ni lazima muombaji anayepaswa kuomba aende kwenye serikali za vijiji, aandike maombi yake, wamjadili. Kama kuna maeneo ambayo yana uwezo wa kupokea mifugo, watafata taratibu hivyo mpaka zitafika wilayani, na mkurugenzi ataandika barua kuruhusu kuingia kwa mifugo. Lakini kama kuna mifugo imeingia tofauti na utaratibu huu na utamka, mifugo hiyo ikamatwe na taarifa tupewe. Mifugo hiyo irudishwe baada ya kuwa wamelipa faini, na kama watakaidi tutakamata mifugo ile na tutawapandisha mahakamani. Kwa hiyo kwa tamko hili, viongozi wote wa vijiji, viongozi wa kata, viongozi wa wenye vitu wa vijiji watimize maelekezo haya bila kufanya mambo yoyote ambayo kinyume cha sheria, kama kuchukua fedha, kuchukua hongo, na wao tutawafuatilia tuone kama haya mambo yamefanyika kwa utaratibu. Kwa nini tunazuia mifugo isiingie? Tunazuia mifugo isiingie bila utaratibu kwa sababu mifugo kutoka upande mmoja kwenda mwingine panaweza kuwa na matatizo mengi, panaweza pakaleta magonjwa, panaweza pakasababisha mifugo sehemu moja kuingia kwa wingi, ikawa ni tofauti na uwezo wa eneo hilo, na hivyo kutawanyika kwenye maeneo ya mashamba ya watu, kwa hiyo kuleta matatizo mengine ambayo yanaweza yakasababisha migogoro ya wakulima na wafugaji, na mingi yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani na watu kupoteza maisha. Kwa hivyo hatuwezi kukubali utaratibu huu wa watu kuingia wakaingiza mifugo bila utaratibu. Kwa hiyo ni wasii na niwaeleze wakulima na wafugaji, popote mifugo itakapoonekana imeingia bila utaratibu, watupe taarifa na sisi tuchukue hatua mara moja. Wanatoka Mbarali. Tunafahamu sasa hivi kuna operation ambayo itafanyika kwa kuondoa wale wakulima wa upande wa jirani zetu wa Mbarali. Sasa tunaanza kuona wanaanza kuingia upande wetu huu kwa kupitia Lualaje. Sasa mimi niwaonye kabisa wafugaji wa Mbarali. Tunafahamu Tanzania mnaweza mkachunga sehemu yoyote, mnaweza mkafuga sehemu yoyote, lakini ni lazima wafate utaratibu. Kuna utaratibu ambao ni lazima ufate kuingiza ng'ombe sehemu nyingine. Na kwa kweli kwa sisi tuliopo Chunya, upande ya Chunya, mifugo ni mingi na sidhani kama tunaweza tukaruhusu mifugo mingine kuingia kwa wakati huu. Kuna baadhi ya watendaji wetu kwa kweli sio waaminifu, na mpaka sasa nimeshasimamisha kazi watendaji wawili na bado tume nimeunda tume inawachunguza. Nimesimamisha pia wenye viti wa vijiji wawili na wengine bado tunaendelea kuwachunguza. Kwa hiyo tutachukua hatua. Kwa kweli tutachukua hatua kama watendaji wetu wanakuwa ni sehemu ya kusababisha haya matatizo, tutachukua hatua na tutawafukuza kazi. Kwa hiyo mimi ni wasii, nitumie nafasi hii kuwaambia watendaji wafate taratibu za kazi kama ambavyo wanahitajika kufanya.
Katika uhamiaji wa mifugo hii kwa kweli tumekuwa na changamoto kubwa.
Kwanza ni usambaaji wa magonjwa ya mifugo. Kuna magonjwa mengi sana ya mifugo ambayo yamesambaa na ng'ombe wengi wamekuwa kifa. Lakini pili, migogoro midogo midogo katika vijiji. Pindi sehemu ambayo mifugo imekuwa ikipita, kumekuwa na changamoto ya migogoro, mara wananchi kupigwa, serikali za vijiji viongozi wake kupigwa. Lakini tatu, tumekuwa na tatizo kubwa la uharibifu wa mazingira, hasa ukataji wa miti ovyo na kadhalika. Kwa hiyo haya matatu yamekuwa ni changamoto kubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Na mbaya zaidi ni kwamba mifugo hii imekuwa ikihamia pasipokuwa na vibali.
Zikuta kutokana na wafugaji hasa hawa wa kuhamia, wanakuwa na mifugo mingi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanakuwa na mifugo mingi pia sasa changamoto kwenye mazao, na wakati fulani wanakuwa na mfumo fulani wa ubabe. Yaani wanaweza wakalisha shambani na bado wanakuwa ni wakali, yani wao. Kama ukienda kilegelege unaweza ukalishiwa vya kwako na ukachapwa fimbo vile vile.
Tunakwenda dijitali, dunia imehama. Soma gazeti kiganjani mwako kuanzia Januari mosi mwaka 2021. Magazeti pendwa yote ya Global Publishers yatapatikana kupitia mtandaoni pekee. Hakikisha una download application yako ya Global Publishers sasa ili ujisomee hadithi uzipendazo na habari za magazeti ya Uwazi, Ijumaa Wikienda, Risasi na Amani bure kabisa kwa mwezi mzima. Baada ya ofa hii utayasoma kwa bei rahisi ya shilingi 300 tu kwa nakala ndani na nje ya Tanzania kupitia Global App au website ya www.globalapp.co.tz.